Anyway, Whozu, jana nimeona, by the way, hongera pia kwa jana kwa kitu kingine. Nazungumzia jinsi ambavyo pia mmeona baby mama mmeonekana mko close.
Ushachukua t-shirt au kutafutia t-shirt? Nataka upendeze.
Jana nimekuona mara mahag mengi sana.
Nataka kutafutia t-shirt upendeze.
Mbona kama unatukataa
Kuna hii. Sikukatai, nataka nikupe t-shirt. Wewe hutaki nikupe t-shirt? Hutaki?
hapa katikati kulikuwa na misunderstandings hapa na pale.
Hutaki nikupe t-shirt? Nzuri.
Nilipenda kwenye birthday ya Tunda, nilipenda kwenye
Nalipia maana hii t-shirt uliovaa, ile t-shirt uliovaa
birthday ya Tunda baba yake.
muda wote inaweza ikachafuka. Kwa hiyo niambie kama unataka nikupe t-shirt. Kati nilizobeba.
Unajua t-shirt na swali haviingiliani.
Nisikilize mimi.
T-shirt na swali haviingiliani.
Nikupe t-shirt.
Nilipenda kwenye birthday ya Tunda.
Kwa nini upendi kununuliwa? Kwa nini mtu akitaka kukupa zawadi huwa upendi?
Nilipenda kwenye birthday ya Tunda wakati baba yake Tunda alikuita pale mbele akazungumza kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao pia ulikuwa unazunguka zunguka sana kwenye nyumba yake, umeona eh? Na nikasema nikategemea kwamba siku za usoni sasa hivi labda mapenzi yanaweza kawa ni strong na nini, lakini pia leo pia jana usiku nimeona kama mapenzi yamerudi tena.
Unataka t-shirt au hutaki t-shirt? Hutaki.
Mimi sitaki.
Kwa nini hutaki?
Nataka mnunulie Tunda.
Kwa nini hutaki nikununulie nguo wewe kwanza? Alafu niendelee na majibu mengine.
Mwanaume mwenzangu, sio nakukosea.
Unanikosea unajua. Niambie.
Wewe ni mshikaji wangu.
Kwani kukupa zawadi kuna shida gani? Tumetoka wote Iringa tumekuja, tumetoka Tanga tumekuja Iringa.
Tunakutana na da, kwa nini hiyo Iringa?
Nataka nikupe huku huku, uweze kujua wewe tukatoka hapa kwenda kubadilisha. Mimi nataka ubadilishe nguo.
Ukinipa mimi umpe na Tunda.
Nakupa na wewe.
Haya, nipe mimi afu tuende kwa Tunda.
Unataka t-shirt hutaki t-shirt? Niambie tu kwanza kwenye kamera.
Wewe mbona kama unanikataa mzee wangu?
Wewe mwenyewe unanikataa, tunakataa.
Sikukatai, wewe ni mshikaji wangu, mimi siwezi kukataa.
Wewe mwenyewe mshikaji wangu, kwani unanikataa? Kwani hutaki kunijibu? Kwa nini hutaki kunijibu?
Sitaki kukujibu kwa sababu wanasema ladies first.
Kwa nini hutaki kunijibu? Let me, hamna ladies hapa, wote wanaume. Wewe kubali kwanza. Unataka t-shirt hutaki t-shirt?
Mwanaume anakubali vipi?
Unataka t-shirt hutaki t-shirt?
Mwanaume haraka haraka anakubali wewe.
Wewe Carrymastory. Unataka t-shirt hutaki t-shirt?
Nataka umnunulie tu.
Huyu vipi huyu eh? Nani?
Nataka umnunulie tu.
Wewe hutaki t-shirt, kwa nini hutaki kuvaa kupendeza? Kwa nini suruali?
Sema jana nimependa, jana nimependa, jana nimependa.
Njoo, njoo. Unataka suruali hutaki suruali?
Eh?
Niambie ukweli.
Oya wewe unatuchanganya.
Nataka upendeze.
Eh?
Nataka upendeze.
Mimi unanunulia suruali, Tunda unamnunulia t-shirt.
Unataka nguo hutaki nguo basi tuseme nguo. Ninavyo describe unaona kama unanichanganya. Unataka nguo full, unataka nini?
Ili jina kama naona kama
Anapewa.
asante.
Wewe hutaki?
Nataka
Unataka nini?
suruali jeans black, nataka black, afu Tunda tunamnunulia t-shirt moja plain white.
Ipi? Umeshaziona zilipo? Umeshaziona zilipo?
Twenzetu njoo.
Alafu
Bana yeye mshikaji wangu Whozu ananunulia suruali. Afu baadaye anamnunulia Tunda t-shirt. Bana unaona sasa mambo yanavyokuwa fresh eh? Jeans ziko wapi jeans?
ndio
Eh? Jeans ziko wapi jeans? Njoo.
kule, alafu ziko mbali.
Jeans.
Siwezi kupoteza muda. Chukua t-shirt.
Whozu ananunulia suruali, Tunda anamnunulia t-shirt. Sasa unaona movie linavyokuwa eh? Whozu ananunulia jeans leo mimi. Eh? Bana tunachagua.
Mnavyokuwa mnanioji au mnavyokuwa mnatuoji wasanii, mnavyokuwa mnaoji watu mbalimbali, nakaa na kamera hivi ili mnielewe. Mmenielewa sasa? Maana mnajifanyaga kama mnajua kuhoji sana. Mwe mnachukua nikipewa zawadi mwe mnapokea. Naongea na wewe unayenioji wewe Carrymastory. Siku nyingine nataka kukununulia zawadi upokee. Usikatae zawadi yangu. Mimi ni muuza nguo nimekuja vunja bei kuchukua. Kwani hampendi kuchukuliwa zawadi? Kwani mimi nikikununulia zawadi wewe Carrymastory unakuwa unapungukiwa nini? Alafu na wewe umenielewa wewe? Ah, unataka kuniangalia, nioneni nimesogea na kichwa changu hichi mnavyonionea. Mnataka zawadi mpokee zawadi.
Umepagawa?
Msipagawi, nawaambia ukweli.
Eh?
Nawaambia ukweli. Umenielewa wewe?
Umeachwa au?
Unaniona hapo au mnioni?
Umeachwa?
Kila saa mnataka kusikia kutoka kwangu mimi.
Umeachwa? Umeachwa au?
Nani ameachwa? Nafikiri naachwa tu kiboya bwana.
Oya, oya Whozu we, Whozu.
Umenisikia wewe?
Jeans ile zile pale jeans.
Bado unanioji eh? Unanioji bado? Bado unanioji? Sasa chukua kamera.
Too much money. Tunapozungumzia too much money tunamzungumzia mmoja kati ya mastaa ambao pia wapo ndani ya too much money, au sio? Mtu mzima Whozu anachagua pamba zake hapa na nini, lakini nikasema haiwezekani bwana. Wakati anachagua chagua, mimi sio mbaya nikipiga naye story, yani kama zali fulani hivi. Mzee wangu anakuwaje?
Kama fresh bwana.
Fresh. Unaona umeshachagua za kwako.
Baadhi mbili tatu za kubadilisha badilisha wakati nipo Iringa, si unajua?
Yeah.
Eh.
Sound good. By the way, mara yako ngapi kufika? Niko fresh mzee wangu, niko fresh.
Sijaongea muda kweli.
Yeah, long time bana. Mara yako ngapi kwanza kufika Iringa?
Ah, ni mara yangu ya kwanza kwa kweli.
Mara ya kwanza.
Eh.
By the way, nimeangalia show yako jana, vibe lilikuwa kubwa sana. Ni unajua vibe lilikuwa kubwa sana, ni kitu ambacho pia nimesema bana, kumbe Whozu sasa hivi ni next level, au sio? By the way, nataka kusikia kwako kuhusiana na jinsi ambavyo mashabiki wa Iringa walivyokupokea leo kwa mara ya kwanza.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, amenipokea kwa ukubwa, sikutegemea. Sio mimi tu, hata wasanii wenzangu kama Lunya amefanya vizuri sana, Billnass amefanya vizuri sana. Kama unaweza kuona tumeimba sana mpaka saa 11 usiku, karibia saa 12, ndio maana unaweza kuona hata sauti yenyewe imekauka. Na sasa hivi tushaamka, tupo hapa dukani, tumekuja kuwauzia baadhi ya wateja wa hapa hapa Iringa, wengine wanazuiliwa kuingia kutokana na vurugu. Na tupo hapa tutauza kwa muda kama baada ya masaa mawili, then tutatoka hapa tutaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Yeah.
Sawa. Whozu ni mmoja kati ya washikaji ambao pia kwa asilimia kubwa pia wanafanya biashara ya nguo, au sio? Dar es Salaam pia tuna Whozu Empire, au sio? Moja kati ya vijana ambao pia una inspire vijana wenzako ni biashara ya nguo kwa upande wa Whozu ni inspiration ya Fred Vunjabei au ni idea ambazo ulikuwa nazo Whozu?
Mimi pia napenda fashion. Mimi ni mtu ambaye napenda sana fashion. Ndio unaweza kuona hata muda mwingi huwa napenda kupendeza. Nina duka la nguo lakini nimekuja kubali unachagua nguo. Kuna nguo za Mama Coco hapa, kuna nguo za kwangu.
Nani?
Mama Coco. Kwa hiyo yani napenda biashara ya nguo, ndio maana yani nipo ndani ya biashara ya nguo. Na nimejifunza, kabla sijajifunza nilikuwa natamani kufanya, lakini kupitia kaka zangu Fred Vunjabei na Frank Knows, nimejifunza vitu vingi sana tangu nilipoanza kwenda China, nilivyorudi, nilivyofungua duka, nimefundishwa jinsi ya ku deal na biashara endapo kama kile kipindi cha corona, unajua zile jinsi ya matumizi, kupunguza matumizi, yani vitu vingi nimejifunza. Kwa hiyo naipenda biashara na nipo ndani ya biashara, nitaendelea kufanya biashara. Yani mimi ni msanii ambaye ni mfanya biashara ameshashindikana. Naweza kushangaa t-shirt hizi asipopewa Mama Coco naenda kuziuza da.